Zaidi ya wakazi 3,000 kwenye kaunti ya Bungoma wamenufaika na huduma za matibabu zilizofadhiliwa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na hospitali ya macho ya Zuri and Lion Sight First katika uwanja wa Posta. Wakfu huo aidha umesambaza vijisanduku 100 katika hospitali ya rufaa ya Bungoma vilivyo na vifaa muhimu kwa akina mama wajawazito na watoto wachanga. Mwezi Aprili, wakfu huo pia ulianza awamu mpya ya kambi za matibabu ambazo zinawafikia Wakenya kwenye kaunti 12 kwa gharama ya shilingi milioni 77. Katika awamu hiyo ya kwanza, huduma za matibabu zimetolewa bila malipo katika kaunti za Nairobi, Siaya na kaunti ya Machakos, ambapo zaidi ya watu 10,000 walihudumiwa.
Why we want to have a medical camp in every of the 47 counties in Kenya. As I said, this is our 15th medical camp. We are having 2 medical camps every month. Our next medical camp is going to be in Bomet next month. And when we have these medical camps, because our pillar, our health pillar, focuses mainly on maternal and child health, we bring presents to the mothers within the county.
Kutokana na rekodi ya daktari, tumeambiwa kwamba watoto kwa mwezi mmoja tunapata watoto 600 kwa mwezi. Hicho ni kitu cha kutufurahisha, na pia tunataka kuencourage wamama wengi kwamba msikae nyumbani, msizae kule nyumbani, njooni hospitalini, mzae hospitali, maana kama ungekuwa umekuja jana ukazaa, leo ungeenda nyumbani na zawadi.
Hii ni huduma ambayo iko integrated kwa sababu tumeona kuna service za macho, kuna service za screening ya kansa ya wamama na pia kuna screening ya magonjwa ambayo yanahusika na kama msongamano wa damu na diabetes, na tumeona wananchi wamekuja kwa wingi na wamefurahia. Kwa hivyo sisi nasema ni asante kwa wafadhili wetu na huduma zitaendelea. Tumefanya linkage na Bungoma County Referral Hospital. Wale ambao watahitaji upasuaji baada ya hii wataenda kupata service kule Bungoma.
Na Baraza la Kitaifa la Mashujaa lime